Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya Watanzania ni mengi sana kwenye hii video ambayo Abby Chams ameweza kuposti walipokuwa akishuti video ya wimbo wa Me Too akiwa na Harmonize. Wimbo wa kwake Abby Chams kamshirikisha Harmonize. Kiukweli maoni ya Watanzania ni positive sana, na wengi wakidai kwamba tukimsapoti Abigail Abby Chams basi Grammy tutaileta Tanzania hivi karibuni. Hivi karibuni kwa sababu mrembo kama ni lugha inapanda, muziki anaujua, vyombo anafanya, yani kila kitu. Tunasema ni msanii ambaye yuko full package Abby Chams. Ameposti bwana hii video akiwa na Tembo kipindi na shuti video ya wimbo wa Me Too. Huyu akasema pia kwamba huo mkono wa Konde ulikuwa unaenda kwa Khadija Kopa au? Akasema pia kwamba Konde mkono umeupeleka kusiko walai. Anasema kwamba walioona kama mimi tujuane hapa, ila wanamuziki na waigizaji wapewe heshima yao aisee. Mimi na hizi aibu zangu kuangalia tu watu naona aibu, sembuse kucheza na kuimba mbele yao. Huyu akaja akasema pia kwamba naamini kupitia Abby Chams Grammy utaileta nyumbani kwa uwezo wake Mungu. Huyu akasema pia kwamba Harmonize anampenda sana Abby, lakini sasa dada yetu du. Anasema kwamba mara muite brother Konde, work partner, mara msaidizi wake wa kazi, yani vurugu vurugu. Anasema kwamba wanangu wa Bombo Clat like hapa. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Abigaili Grammy naiona kupitia wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu demu kama Watanzania tukiamua kumsapoti basi ataileta Grammy Tanzania wakuu. Huyu akaja akasema fact kabisa, huyu tuko naye anajua sana. Mi nawaza kwamba mimi nawaza sana kaka, kama kungelikuwa na tuzo za wenye uwezo basi angechukua mimi nawaza sana kaka, kama kungelikuwa na tuzo za wenye mawazo basi ungechukua Oscar kaka. She is talented. Huyu akaja akasema pia kwamba very true, well said. Kweli kabisa anajua sana udem, kitoto cha kishua hiki. Wewe una akili sana ise, tena mtu wa Mungu kabisa. Anasema kwamba tumsapoti kwa kwani kafanyaje?